Mto Nzoia ni mpaka wa kaunti ya Bungoma na Kakamega, na wakati mvua kubwa inaponyesha eneo pana la magharibi mwa Kenya, wakazi wanaopakana na mto huu hupata tabu ya usafiri hasa unapofurika.
Mto Nzoia hii ikijaa inaenda zaidi ya mita 100, na wakati inaenda hivyo mahindi kama umepanda hapo inaenda na maji, watoto wanashindwa waendi shule juu maji imejaa, tunapaki sasa. Hiyo ndio shida mkazi wa hapa anakuwa nayo.
Na labda inafanyika mwezi huu.
Sana sana inakuanga mwezi wa 10 kama mvua iko mingi, inatoka nje inang'oa chakula, tunapaki hatuna chakula, ni mkulima kupaki kuumia.
Wakati mwingine maji ilijaa, mto ilijaa, na watoto wakashindwa jinsi wenye walikuwa huko ng'ambo walibaki huku, wenye walikuwa huku wakabaki huku. Sasa tukachukua tukaishi nao mpaka vile mto ilipunguka ndio wakarudi huko.
Na kutokana na hali hii, wakazi wa Elfwindiri, eneo bunge la Webuye Mashariki, wanaoishi karibu na mto Nzoia na wale wa Matete, eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, waliamua kubuni daraja hili la vijiti linaloitwa Kumfunje katika lugha ya Kibukusu ili kujiepusha na mwendo mrefu waliokuwa wakisafiri kutumia daraja la Kaburengu.
2007 tuliona ya kwamba Mfunje hii watu kutokea hapa Lufwindiri mpaka huko baende mpaka Matete mpaka baende mpaka Webuye ndio wapeleke mboka. Sasa ndio tuliamua tununue mawaya tuunde hii Mfunje esaidie wakina mama wa kupeleka mboka na watoto wetu wa kuenda shule huko Mfunje ni Lufwindiri kuwasaidie.
Na ingawa wananchi wa sehemu hizi wanasema kifukio hiki kimekuwa cha muhimu katika shughuli zao za kila siku, bado wanahoji ni hatari, kwani mto Nzoia unapofurika wakati wa mvua, Kumfunje hakuwezi kustahimili uzito wa bidhaa zenye uzani na hata mara nyingine husombwa na maji.
Hata kuna wakati mama mjamzito amewahi hapa kwa Mfunje na vijiti zikavunjika, then akaanguka ndani ya maji, wakaswim kumwokoa. Na imagine kumwokoa kwake, walikuwa wanamfunga tu kamba kwa shingo, wakivuta kama wenye wanavuta ng'ombe. Na unajua sasa hata wakati ule wanapomtoa pale ndani ya maji, wanaanza kumfinyilia chini wakitoa maji, na hapo tunasema tuna risk maisha ya mtoto pale tumboni.
Kilio cha wananchi hapa Elfwindiri na Matete ni kwamba viongozi kutoka kaunti ya Bungoma, Kakamega na pia serikali kuu kuingilia kati na kuunda daraja la kisasa na ambalo litadumu kwa muda mrefu nyakati za mvua.
Case our two MPs watashirikiana na watusaidie kujenga hii daraja, itatusaidia sana kwa maana ni njia fupi.
Hii ndio shortest means ya kufika Webuye haraka kuliko kupitia Kaburengu.
Kilio cha wananchi kutoka sehemu hii ya Bungoma na ile ya Kakamega, eneo bunge la Webuye Mashariki na lile la Lugari, ni kwamba serikali ibuni kifukio cha kisasa ili kuwaokoa kutokana na maafa ambayo hutokea mto Nzoia unapofurika. Nikiripotia runinga ya Nyota kutoka mto Nzoia, eneo la Maraka, jina langu ni AUSTINE Wafula Obwile.